Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtongo karibu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Jambo sana kwa sio sana waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright, karibu katika show yangu kali ambayo inajulikana katika jina la JC News. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Jambo sana kwa sio sala waliokwenda kanisani. Exclusive interview ya siku ya leo ni CHANY_QUEEN, tuko ndani ya airport ya Bujumbura. Inakuwaje CHANY_QUEEN?
Safi sana.
Kwanza nafurahi sana.
Na mimi nafurahi.
Naona wewe pia umekuwa katika miongoni mwa watu ambao wamemshindikiza King Lizo LOLILO ambao anaitwa Simba siku hizi.
Yeah, nimemshindikiza kwa sababu tuko pamoja kwenye lebo moja, inabidi nimshindikize tu.
Na ujio wa Simba kusafiri ama ujio wako kuaidia kwenye safari yake, au jisikia kama watu wanaweza kusema labda anaweza kuwa tena tayari imeshaanzisha tena mapenzi kama zamani?
Hapana, tuko kwenye kazi. Nafikiri mke wake yuko pale.
Haya, tumejaribu kumuuliza Lizo katika exclusive interview ilizotangulia na kumwambia kama akatuambia mnakuwa kwenye lebo moja ambayo inaitwa Gweza Group Company.
Gweza Gweza Group Company.
Haya, unapokaa chini ukisikia ya Churira, ni moment gani ambayo inakuja kichwani mwako CHANY_QUEEN?
Ni nyimbo ya zamani na
Asante na shukrani. Tunaendelea ni CHANY_QUEEN anacheka kwenye kicheko cha pose vile. CHANY_QUEEN, ukimkumbuka neno LOLILO ama unaposikia LOLILO wa zamani wa miaka 2012 hivyo ama kwenda nyuma, ni moment gani ambacho inakuja kichwani mwako?
Bo, ni baba wa mtoto wangu tu, na tunafanya kazi tu pamoja tu.
Siri kidogo CHANY_QUEEN.
Hamna siri yoyote.
Haujawahi kujutia kuachana na LOLILO?
Hapana, unajua kila kitu kina muda wake.
Mara yako ya mwisho kujutia mapenzi yako ilikuwa lini CHANY_QUEEN?
Hapana, sina comment yoyote kwa hiyo.
Ni comment gani ambayo kutana nazo Instagram au ukajibu kabisa wewe kama CHANY_QUEEN?
Oh, mambo tu ni mengi. Wakuniuliza una mume sijui nini, hiyo siwezi nikajibu.
CHANY_QUEEN, mara nyingi wewe ni mrembo na tunaona kama kweli uko mrembo. Na kuna baadhi ya mtu anataka kuanzisha project ya urembo. Unaweza kumshauri akamilishe mambo gani ili mradi aweze kuwa kwenye project nzuri kama ya urembo?
So nafikiri hiyo swali ni ngumu kidogo. Kama mimi nikianzisha hiyo nani, hiyo umesema hiyo project.
Project. Yeah.
Nafikiri naweza kwanza mimi mwenyewe kwanza nikajipibie, nikajitia kwenye mafuta, nikajitia kwenye, nafikiri hicho ndio kitu chenye kinakosekana Burundi.
Sifa tatu za mwanaume wa kumfuata CHANY_QUEEN lazima avikamilishe ndio ajue kujiongea karibu yako.
Kwanza awe mzuri, mrefu, tough.
Sawa. Mara yako ya mwisho kuongea na R_FLOW ilikuwa lini Shan?
Tunaongeaga tu. Mapenzi yakiisha mtu mnabaki warafiki.
Sawa. Nipatie sababu tatu za wewe kuwa mono staff kidogo kimziki.
Swala ngumu.
Asante na shukrani kwa mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Productions. Niko pamoja na CHANY_QUEEN. Hello. Bye bye.